Makamu wa Pili wa Rais Mstaafu, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo, naibu mawaziri, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa wilaya, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, Mwenyekiti wa bodi wa Shirika la Nyumba, wajumbe wa bodi, mkurugenzi mkuu pamoja na wafanyakazi wote wa shirika, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, viongozi wa CCM ngazi mbalimbali, viongozi wa dini na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wananchi mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu. Leo hii tukiwa tumekutana katika ufunguzi wa nyumba za makazi na maduka katika eneo hili la Mombasa. Kisha napenda niwashukuruni nyote wananchi mliohudhuria. Najua mmeacha shughuli zenu mbalimbali kuja kujumuika nasi katika shughuli hii muhimu inayoonyesha maendeleo tuliyoyapiga katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Nasema asanteni sana na asanteni sana kwa kuacha mambo yenu chungu nzima kuja kuwa nasi jioni ya leo. Sasa mengi yameshasemwa kuhusiana na mradi huu, sina nia ya kuyarejea, lakini nichukue fursa hii nami nitoe pongezi nyingi kwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanayoifanya. Aidha, niwashukuru watendaji wa Shirika la Nyumba akiwemo mkurugenzi mkuu na wafanyakazi wote kwa maono yao ya kuweza kutuletea nyumba mpya hapa Zanzibar. Nichukue fursa hii vile vile kumshukuru na kumpongeza mkandarasi Simba Developers kwa kazi nzuri aliyoifanya. Ukiyatazama haya majengo unayaona kabisa kwamba yana viwango vinavyokubalika. Tunawashukuru sana. Na hii isingewezekana bila usimamizi wa karibu kabisa wa mshauri elekezi ZBA. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, nataka kusema machache sana baada ya pongezi hizo. Kwanza ni kwamba tumepewa taarifa kwamba nyumba zote tayari zimeshanunuliwa. Maana yake ni nini? Maana yake uhitaji ni mkubwa na uwezo watu wanao, wanachohitaji zijengwe waweze kununua. Sasa zimenunuliwa kwa sababu mbili kuu. Ya kwanza, mradi huu haukuwekwa faida. Hii ilikuwa ni huduma kwa wananchi. Walikuja shirika la nyumba kwangu, wakanipangia bei zao, nikawaambia ondoeni faida zote ili tutoe huduma kwa wananchi. Kwa hivyo hapa hakuna faida. Lakini la pili, umetayarishwa utaratibu mzuri wa kuwasaidia watu kukopa, kupata fedha kwa ajili ya kulipia hapa kupitia kwenye mabenki yetu. Na hii ndio njia nzuri ya kuwawezesha wananchi kupata makazi yaliyokuwa bora. Ahadi yangu ni kwamba tutaendeleza utaratibu huu. Tusizungumzie tena nyumba 70, 80, tuzungumzie nyumba 5,000, 10,000. Klipu ile iliyoonyeshwa pale, ndugu zangu, imeonyesha majengo tuliyokuwa nayo ya Michenzani, Kilimani, Kikwajuni na nyumba zote za maendeleo ambazo ziko vijijini huko. Kwa kweli muda wake umekwisha. Nyumba zile zote sasa hivi zina zaidi ya miaka 50. Huwezi kuzitengeneza kwa sababu ukizitengeneza utapiga rangi. Mifumo ya maji imeshaharibika, mifumo ya umeme imeshaharibika, makaro yanamwaga ovyo. Zile nyumba muda wake umekwisha. Sasa tunaposema tunataka kujenga nyumba mpya katika maeneo yale, kunakuwa kuna upinzani mkubwa sana. Mimi sielewi ni kwa nini, lakini clip imeonyesha pale kwamba ukirudi nyuma, ukikata tamaa hufanyi. Sisi tutajenga nyumba mpya katika maeneo hayo.
Ndugu zangu, nasema mahitaji ya nyumba yapo, na hata hao ambao wanasema wanazo nyumba, nyumba wanazokaa hazina viwango hata kidogo. Nyumba za Michenzani mmeziona zile, nyumba za Kilimani mmeziona, maji ya baharini pale Kilimani, maji ya bahari yanaingia ndani ya nyumba. Haiwezekani, muda umekwisha, lazima tuweke nyumba mpya pale. Sasa wanaopinga, mimi sijui azma yao ni nini, lakini ninachosema mimi ni kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba miradi mikubwa ya ujenzi wa nyumba za kisasa inakuja kila sehemu katika nchi yetu. Kwa hivyo tumeanza mradi mkubwa wa Chumbuni. Chumbuni pale ni mradi wa nyumba 3,000. Lakini awamu ya kwanza itajenga 1,000, halafu tutaendelea na awamu mbili, jumla ni nyumba 3,000. Hiyo ni Chumbuni peke yake. Sasa imagine kama nyumba kama hizo zinakuja na Michenzani na Kilimani na Kikwajuni na Hanyegwa na kila pahali katika nchi hii. Watu waweze kukaa vizuri, ndio azma yetu. Ndugu zangu, binadamu sisi hakuna asiyehitaji makazi bora. Leo wafanyakazi wa serikali wote, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara wote, wanachofanya ni nini? Wanajenga tofali moja moja. Na ndio maana mji wetu haujapangwa, kila pahali kuna vibanda tu, kwa sababu watu hawana uwezo. Akipata mtu 300,000 anaenda kununua mifuko yake ya saruji pale, anapiga matofali, anajenga. Utamaliza lini? Ndio maana watu wanajenga chumba kimoja wanakaa hivyo hivyo, watu wanajenga viwili wanakaa hivyo hivyo, lakini inakuwa ni nyumba ambazo hazina viwango. Na sasa sisi tumeamua kujenga nyumba kama hizi na tutaziuza bila ya faida ili wananchi wapate makazi bora. Halafu tunakuja na utaratibu mpya wa fidia. Hivi karibuni tunajenga miradi mingi ya maendeleo, inabidi wananchi wahame katika maeneo yao. Kwa mfano flyover ya hapa Kwerekwe, flyover ya Amani, kuna watu lazima wahame, watoke pale kwa sababu tunataka ile nafasi ya kujenga miundombinu hiyo. Lakini si hapo tu, kuna maeneo mengi ambayo tuna bandari Mangapwani na kadhalika, watu lazima wapishe miradi ya maendeleo na hawakatai. Wanachosema ni kwamba wapate fidia, na sisi kama serikali tumekubali tutawapa fidia, lakini ninakuja na rai mpya. Badala kuwapa fedha wakaenda kujenga vibanda vingine, kwa nini tusiwape nyumba bora kama hizi kama fidia? Leo tukitoa bilioni 20, bilioni 30, tukawapa shirika la nyumba wajenge nyumba nyingi, wale watu wote watapata nyumba nzuri kama fidia ya nyumba zao ambazo si nzuri kiasi hicho wanazokaa sasa hivi. Kwa hiyo hawatopata hasara, itakuwa ni faida tu. Wewe ukipigiwa tathmini sasa hivi nyumba yako inaweza ikawa milioni 40, milioni 20, milioni 30. Hii hapa imeuzwa kwa ngapi? Bei gani hizi nyumba zimeuzwa? 130. Sasa utakuwa na hasara gani? Maanake utakuwa kama umepata nyumba 3 au 4 kwa nyumba yako moja. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba mpango wa kuwapa watu fidia wale wanaopisha miradi ya maendeleo sasa itakuwa kuwapatia makazi mazuri, nyumba za kisasa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitoe wito. Wito wangu ni kwamba nyumba hizi zitunzwe. Unajua tunayo tabia ya kujenga lakini hatuna tabia ya kutunza. Sasa hivi kuna miradi mingi sana ya maendeleo tunayoijenga, masoko, mahospitali, skuli za ghorofa hizo, nyumba za maendeleo kama hizi, lakini tusipokuwa na mpango wa matunzo, baada ya muda mfupi sana tutajikuta tuko pale pale tulipotoka. Kwa hivyo naomba kuwe kuna mpango maalum wa matunzo ya nyumba hizi. Usafi, tukipita tuone usafi, tusione uchafu nje katika nyumba au ndani katika nyumba. Lazima mazingira yawekwe vizuri kila sehemu ili nyumba zipate haiba, ziendelee kuonekana nzuri kwa miaka mingi. Na ndio sababu nataka nitoe pendekezo, kwa sababu nyumba hizi zimeshanunuliwa zote, sio za serikali tena hizi. Hizi ni nyumba za watu ambao wamenunua. Kule nje wenzetu wana kitu wanaita House Owners Association. Mnaanzisha kamati ya wamiliki wa nyumba, Mnatoa fedha kidogo kila mwezi ili ipatikane usafi, ipatikane huduma kwa nyumba ile, maisha yote. Rangi ikififia hapa inapigwa, basi hii nyumba baada ya miaka 5 utaikuta hivi hivi, kwa sababu ya utaratibu mzuri wa kuanzisha kamati za matunzo katika nyumba. Na washauri walionunua hapa, na si ushauri tu, kwa sababu wao wakikataa, maana yake itakayoathirika sio peke yao. Tukipita hapa nje tutaona nyumba zishaharibika hizi. Hatutaki sisi hivyo. Lazima iwekwe sheria. Kuwe kuna sheria ya kuhakikisha nyumba kama hizi zote mpya zinazojengwa zinatunzwa. Kama tungekuwa tuna sheria hiyo toka zamani, pengine yasingefika yaliyofika kwenye nyumba ambazo tunaziona leo hapa, kwa sababu hazina matunzo. Lazima tuwe tuna matunzo. Ndio wito wangu, Wizara ya Ardhi, hakikisheni mnakuja na utaratibu wa kikanuni au wa kisheria kuhakikisha kwamba matunzo ya nyumba hizi ni lazima, isiwe hiari.